Mama Love Kungwi mimi nitafurahi. Mtaniona tu hapa nimeingia Insta live, Jux hongera na Priscilla sijui ataitwa nani. Yani nimependa kwa sababu kwanza Priscilla mzuri jamani. Yule binti mzuri. Mzuri kweli kweli. Alafu pia yale makaribisho ya wazazi. Unajua mzazi mpaka wewe umetoka kwenye nchi fulani, kakukaribisha kwenye nchi yao, ukawe na binti yao, basi wamemwamini sana na wamempenda Jux. Mimi sijaona kama ana doa Jux.
Ana doa.
Hana doa. Hana baya mwanangu yule, baya hana. Kama tishu.
Sawa. Yes, bwana, mambo vipi? Karibu kwenye time ya Mastori mbele ya kamera ya Carrymastory TV, sehemu pekee ambayo huwa tunakutana na kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Trending ni nyingi sana mjini, Jux na Priscilla, mambo ya Nigeria nini, finally wako Tanzania. Tupo na Mama Love Kungwi, Salma Marshed, moja kati ya mama yetu ambaye mara kadhaa tumekuwa tukikaa naye kwenye kamera ya Carrymastory na kutupa yale mengi ambayo yanahusu mahusiano ya kimapenzi na maisha ya sisi binadamu pamoja na vijana wengi. Ni kungwi huyu bwana, kwa hiyo kuna mengi sana ambayo huwa tunayapata kutoka kwake ambayo na imani pia unaenjoy sana kile ambacho tunakuwa tunazungumzaga naye. Leo tupo naye bwana Mama Love Kungwi na utaenjoy sana kile ambacho tutakwenda kuzungumza. Mimi nawe tukikaga tunakuwa na mengi sana. Mara nyingi tumekuwa tukizungumzia masuala ya mahusiano ya kimapenzi pia ya hawa watu maarufu ambao tunaamini wana pitch kubwa kwenye jamii. Mara kadhaa tumekuwa tukiwazungumzia wengi sana, lakini wakati huu ambao tuko na interview, mahusiano ambayo yana trend bwana ni mahusiano mapya ya Jux na Priscilla bwana.
Ya Jux. Nimeyapenda yale sana, nimeyapenda sana.
Umeyapenda hata?
Kwanza nimependa Priscilla alivyompokea Jux kwao kwa ile ngoma ya kitamaduni. Yaani kama kuna utaratibu fulani kama wa Kitanzania hivi. Zamani sisi kwetu Tanzania wakija wageni walikuwa wanapokewa na ngoma kama zile za kitamaduni kuonesha uhalisia wa Mtanzania. Kwa hiyo na yeye akatumia kile kigezo cha kuwa Mwafrika. Mwafrika ana asili zake, akatumia asili zile, lakini hapo hapo kuna mapenzi ndani yake. Kuna mapenzi ndani yake. Ndio maana akafanya vile vitu, kampeleka kwao, kamtambulisha. Tuombe heri.
Yaani wameelewana.
Yaani tuombe heri. Tuombe heri kwa kweli, maana midomo ya watu mingi. Tuombe dua kwa kweli, waendelee.
Lakini binafsi umeyapenda na umeelewa.
Yani nimeyapenda, nimeyapenda mpaka nimeyapenda tena. Yaani yale nimeyapenda sana.
Jux ashikilie.
Shika akamatia sasa. Akamatia chini.
Wakati Jux yuko na mahusiano na Vanessa Mdee zamani na yale mahusiano yao yalivyovunjika, stori nyingi ambazo zilisemekana ni kwamba walikuwa wanapendana sana, lakini sababu ya udini ikalazimisha kutengana kwao, kwamba Vanessa ni Mkristo, Jux ni Muislamu. Lakini tunaona pia mahusiano yake na Priscilla ni Muislamu, ni Mkristo, Jux ni Muislamu. Kama ni yale yale yanajirudia na Jux anafanya makosa yale yale.
Kumbe Jux ni Jumanne Mkambala kama hivi eh?
Ni Juma yule.
Jumanne jina lake, Jumanne Mkambala, Mkambala kama hivi ndio jina lake.
Ni Muislamu.
Kumbe yeye ni Jux. Mimi ni basi mwanzo nilikuwa nikisikia Jux Jux, nilikuwa najua yeye ni Mkristo.
Yeah, yule ni Muislamu.
Lakini ndio nimesikia ni Jux ndio huyu. Kweli yeye ndio ni Muislamu ndio, Jumanne jina lake yule.
Kwa ndio hiyo sababu watu wanasema kwamba zamani wao walikuwa wanapendana sana na Vanessa, lakini sababu hiyo ya udini ikalazimisha kuachana kwao. Lakini sasa kama Jux tena karudia hayo hayo makosa ambayo yalitokea kwenye mahusiano yake na Vanessa, kwamba huyu Priscilla pia ni Mkristo pia. Sasa wewe huone pia kama kijana anarudia makosa yale yale ambayo mbeleni anaweza pia yakamkosesha pia mahusiano.
Hapo inategemea, pengine yule binti atakubali kuingia kwenye dini ya Jux. Inawezekana. Siku hizi mapenzi bwana ni watu wanafanya kama vile nimempenda mtu, kwa hiyo utaingia kwenye yale ambayo yuko nayo. Kwa hiyo pengine yule Priscilla atabadilisha, atakuwa kwa Jux, hatuwezi kujua. Hatuwezi kusemea mbele yetu na wakati bado hatujaona mwisho wake. Tusubiri tuone. Tusubiri tuone atakuwaje.
Jux bwana amefika Nigeria kule, hata mitandao ya Nigeria heka heka zilikuwa ni nyingi. Watu wanazungumzia ya mahusiano kwamba huyu kijana ni nani, namna ambavyo anamchukulia Priscilla kule na nini. Kuna kauli ambazo wa Nigeria wamezitoa kwamba Priscilla ni kama malkia kwao. Kwao wanasema ikitokea Jux akamuumiza atauona moto wa Nigeria. Yeah. Kwa kauli hiyo wewe unaonaje kama kwamba Jux akimuumiza yule mwanamke wa Nigeria watamfanya kitu kibaya sana.
Hayo ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo. Maneno unajua ni kama vile mashabiki wa mpira na wa Simba na Yanga. Ndio inavyokuwa. Kila mmoja kwenye nchi yake ana washabiki wake. Hata sisi mfano ingekuwa ni binti wa kike ametoka hapa amekwenda kupata mwanamume kule, tungesemea hivyo hivyo, washabiki wake, fans wake wangesema vipi? Na huyu kwetu sisi ni kama malkia, lakini mkimuumiza mtauona moto wa Watanzania. Ni maneno tu ya kawaida hayo, sio kitu cha kutisha.
Yes.
Ni vichochezi vya kufanya mapenzi yaendelee.
Nakumbuka zamani hata sisi wakati tunakuwa wazazi, familia, mtu anapohitaji hata kuoa wanakuwa wanachagua sana familia au makabila ya kumwozesha kijana wao au binti yao kwenda. Unachukuliaje ukiona sasa hivi kwamba vijana wana uhuru mpaka mtu anatoka Tanzania kwenda Nigeria na anatafuta mwanamke kuwa naye kwenye mahusiano, wazazi wa kule wanampokea vizuri, wa Tanzania wanampokea vizuri. Zamani hivyo vitu vilikuwa sio rahisi sana kufanyika, yaani hata kwenye makabila yetu tu ya hapa hapa Tanzania.
Kwanza zamani nisemee wanawake tulikuwa wachache, wanaume walikuwa wengi. Sasa siku hizi tuko kama nzi wanawake, yaani ukifanya hivi umebaka. Kwa hiyo hiyo lazima sasa hivi hakuna mzazi anayetaka mtoto wake akae bila kuwa na mtu. Kwa hiyo hata dunia gani sasa hivi wanawake wako wengi, ndio maana mpaka mtu anatoka Tanzania na kwenda Nigeria kupata binti. Ujue sasa hivi dunia ya sasa hivi iko hapa kwenye mkono, sio ile ya zamani. Wanawake tuko wengi sana, tupeane time sasa hivi, bwana mmoja wanawake wanne, ndio hivyo sasa hivi ndio tupeane time. Wapeane muda kabisa. Leo huyu kanioa na huyu kaoa, huyu kaoa, hivyo. Sisi Waislamu ndio maana wanaume wameumbiwa kuoa wake wanne wanne. Zamani mie ilikuwa iliniumiza sana hii mwanamume mume naye mimi alafu akaoe mke mwingine, ilikuwa inaniumiza. Kumbe baadaye, baada ya muda kila inavyotokea akili inakuja, kumbe sisi ndio maana Mwenyezi Mungu alisema mwanamume aoe wake wanne. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanamume ni mwenye matamanio makubwa sana kuliko sisi wanawake. Sisi age yangu hii mimi hapa sasa hivi naweza nikasema muda wangu wa kufanya kitu fulani mimi basi naweza nikakomea hapa. Lakini mwanamume mpaka anakufa bado hajakoma kuwa na mwanamke, hajathubutu, anaendelea mpaka anaingia kaburini. Na mpaka anaingia kaburini bado anapata mtoto. Sasa sisi wanawake ukishafika age fulani umeshindikana hapo, ndio mchezo umekwisha, umekoma hapo. Sasa kwa wanaume hakuna hicho kitu. Ndio maisha yanavyokuwa.
Mama Love bwana, inaonekana umekoshwa sana na mahusiano ya Jux. Kesho unasikia ndoa inaenda kufungwa ya Jux na Priscilla. Naona utakosheka sana.
Yaani kama ndoa ya kikwetu ya Kiislamu, mbona Mama Love Kungwi mimi nitafurahi. Mtaniona tu hapa nimeingia Insta live, Jux hongera na Priscilla sijui ataitwa nani. Yani nimependa kwa sababu kwanza Priscilla mzuri jamani. Yule binti mzuri. Mzuri kweli kweli. Alafu pia yale makaribisho ya wazazi. Unajua mzazi mpaka wewe umetoka kwenye nchi fulani, kakukaribisha kwenye nchi yao, ukawe na binti yao, basi wamemwamini sana na wamempenda Jux. Mimi sijaona kama ana doa Jux.
Ana doa.
Hana doa. Hana baya mwanangu yule, baya hana. Kama tishu. Mweupe kama tishu.
Sawa bwana, alafu tumeongea mengi sana.
Mambo yake meupe.
Alafu mimi na wewe tukikutana bwana najua tunamaliza yote yanao. Juzi bwana Marioo alitambulisha msanii wake mpya ambaye anamsimamia yeye, na yule msanii ameachia wimbo wake wa kwanza rasmi. Jana kuna video ya challenge ya kupromote huo wimbo ambayo amefanya na Kajala. Stori za watu zikawa ni nyingi sana kwamba inawezekanaje mama mkwe wake mtu sasa ajirekodi video ya mapteni na husu mapenzi, mahusiano akiwa na msanii wa Marioo, kwamba bado Kajala kama anajishushia heshima hivi na nini na nini. Kuna namna umekuwa ukizungumzia pia mara kadhaa kumshauri na namna maisha ya Kajala yanavyokwenda na binti yake. Ukiona sasa kile ambacho umekuwa ukikipigia kelele mara kadhaa ni kama aina ya maisha ambayo anaendelea nayo Kajala, unahisi sasa anaendelea kukosea au ndo aachwe tuna
Kusema kweli tumwache enjoy, maisha mafupi sana. Life is too short, tumwache enjoy Kajala. Kusema kweli watu wakimuongelea ongelea sana watamuumiza zaidi. Mi sasa hivi sina la kusema baya kwake zaidi, nimtakie maisha mema. Aendelee kuenjoy. Unajua mtu unafanya kitu kile unachokipenda. Mimi mwenyewe Nafanya kazi yangu ya ukungwi ni kwa sababu naipenda. Ukiwa kitu unakipenda utakifanya kwa uwezo mkubwa sana. Na kama kitu
Na inawezekana kuna mtu hapendezwi na wewe unavyofanya huko.
wapo tena wengi wanatamani hata kuniua. Wanatamani hata wanitoe roho, lakini Mwenyezi Mungu tena huwezi kuamini Isco, huu mwaka wa 7 wa kazi yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimefikisha miaka 7 na walinitabiria hatufika hata mwaka, kuna makungwi kweli walikuwepo watakuwa yeye sijui nini nini, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nimefika, kwa sababu kazi hii nimeibeba kama kazi, sikuibeba kama shangingi fulani eti na act sijui, hakuna. Nimeichukulia kama kazi ya kunipatia riziki na ninaiheshimu. Na mtu akitaka kucheza na mimi acheze na kazi yangu, yani ndio atanijua hapo kama mimi Mpemba au nani. Kabisa. Mi kwetu Pemba, yani watu wananielewa. Wakiniona hivyo wanajua mimi wa kimjini mjini, mimi Mpemba tena fyoko kabisa. Mpemba mwenyewe OG mimi.
Sio kimjini mjini.
Sijakopi na kupesti. Mimi sio wa kukopi na kupesti.
Watu wengi hususan wanaume wakisikiaga makungwi wanajuaga ni watu ambao wanajua kila kitu kuhusu mapenzi.
Misha kwanza wanajua wao makungwi mashangingi.
Na wanasema wanajua mahaba, wanajua kile.
Mimi mahaba sio wote makungwi wanajua mahaba. Mahaba ni yale vitendo. Makungwi wengi wanajua kuzungumza lakini sio mahaba. Mahaba ni yeye na mtu wake kwenye kitanda, chumbani. Sasa we umeyaona wapi mambo ya kungwi? Unamsikia anasema, je, umeyaona ya kitandani kwake? Umeyaona ya chumbani kwake? Mtu mwingine utasikia yule kungwi yule anafundisha nini, hajui chochote. Je, umempa baba yako amjaribu? Ungempa baba yako amjaribu alafu ukaona anajua au hajui? Au ungempa mumeo akamjaribu alafu ndo ukajua kungwi anajua au hajui? Ni wengi wanapenda sana kusema oh, makungwi makungwi, na wapo makungwi mashangingi. Mimi sijakataa hilo. Nini, sina doubt na hicho kitu. Wako makungwi mashangingi, wapo wastaarabu, wapo wanaojua na wapo wasiojua. Wapo wakukopi na kupesti, wakuchukua cha huyu wakaeka wao, wakachukua huyu, akisikia mtu kasema hivi naye akasema hivi, na kumbe hata kile kitu anachokisema maana yake hakijui. Kwa hiyo ukungwi ni kazi bwana. Hapa kazi tu. Naam kabisa.
Sawa bwana Mama Love Kungwi, tumeongea mengi sana, lakini mwisho wa siku una kazi kama hivyo ya ukungwi, una baadhi ya biashara zako ambazo unazifanya na nini, zinaendaje pia, lakini watu ambao wanakusupport
Alhamdulillah, biashara zangu zinakwenda vizuri pamoja na biashara mnato ni kitu ambacho wengi wanadhani labda ni kitu tofauti.
mambo ya mnato
Mnato ni kitu ambacho mwanamke ambaye mkavu. Sasa hivi watu wamekuwa wakavu kwa sababu gani? Mtu utakuta una madeni, vikoba, benki, sijui wapi ya kukata shingo, sijui sasa hivi kuna upatu wa kwenda, yani mtu upatu huo nimeusikia, upatu wa mganga Nigeria. Kuna upatu huo hujausikia Isco?
wako na Nigeria kwa mganga
Watu wanapeana upatu, pesa za upatu, waende kwa mganga Nigeria. Wanapeana mmoja mmoja aende. Haya niambie, yani lazima utakuwa na ukavu tu. Kwa sababu unaviwaza vitu vingi unavyovitaka katika dunia. Dunia tunapita. Wewe ukipata chako, riziki yako ukipata Mwenyezi Mungu akikupa, unasema alhamdulillah, usitake ya ziada. Ukitaka vya tamaa vya zaidi ndio tunapokwenda kwa pabaya. Lakini mi namshukuru Mwenyezi Mungu, biashara zangu alhamdulillah, mnato, singo, vibanio, Kashata Full Network, pia nguo ninazovaa Isco. Kwanza niseme fans wangu na kushukuruni sana ambao mnapenda ninavovaa na mnavinunua nguo zangu Isco. Niseme ukweli, nikivaa nguo basi wanatokea watu wanataka, na pia mimi natangaza matangazo madukani, hasa nguo, kwenye maduka ya nguo natangaza sana. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na nawashukuru watu wote ambao wako karibu na mimi, wanaonipenda na wanaonichukia pia, nawapenda sana.
wote wako kwako.
Wote wangu, abiria wangu. Mimi ni taxi driver kwa sababu wasipokuja, yani mimi ni sawa na mchanga. Usipoukanyaga utaulalia, utafanya chochote, lakini mimi lazima kwangu watakuja.
Tumeongea sana Mama Love, mimi bwana nikuache upumzike. Najua weekend hii mambo yako ya kukesha kesha.
Weekend hii napumzika kidogo. Kwa sababu nina kishughuli kidogo hapa. Siku za mbele nitakuwa na harusi ya kijana wangu. Kwa hiyo inshallah nitawaambia watu, Mungu akipenda, nitakuwa na shughuli ya kijana wangu, mtoto wangu wa kumzaa.
Hongera sana.
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe.
Na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.